Mipango inaendelea katika kaunti ya Lamu kuhakikisha kuwa chuo kikuu kinajengwa eneo hilo. Ujenzi huu unafanywa kwa ushirikiano na chuo kikuu cha TUM. Rahma Rashid ana maelezo zaidi.
Taifa kupitia chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa maarufu TUM kinapanga kujenga chuo kikuu katika kaunti ya Lamu. Lengo kuu kuwapa nafasi vijana wa Lamu wapate kuendeleza masomo yao, hasa wale vijana waliofaulu vyema kwenye mtihani wa kitaifa KCSE, kwani kwa sasa vijana wengi tu wamefaulu lakini hawana mahali pa karibu kuendeleza masomo yao. Moja kwa moja tuungana naye Vice Chancellor wa chuo kikuu cha Mombasa TUM kutuelezea kuhusu mradi huu wa kujenga chuo hiki.
We have been offered 100 acres of land by the Kibokoni Ranching Company. We are desirous of opening a campus in Lamu. We have been in Lamu for the last 10 years, but we have been hosted in the Lamu Vocational Training Center. So we are very lucky that the Kibokoni Ranching Company has agreed to give us land in the mainland and around Hindi, and we are really very grateful.
Sisi kama wazazi jambo hili lilitugusa sana, ndio tukakaa kama bodi tukasema, kwa sababu hatuna chuo hapa karibu na sisi, watoto wetu wa kike wanabidi waende miji mingine, huko wanakokwenda lazima uwakodishie manyumba. Ikakuwa changamoto kubwa sana, hasa kwa msichana wa Kiislamu. Tukaona sisi ili mtoto akae nyumbani aende shule kama miji mingine mikubwa, ni sharti tuitoe ardhi yetu kwa kizazi chetu tusaidike. Kwa hivyo tuna imani kwamba ujio wa university na sisi wenyewe kuwa na ile nia itatuboreshea elimu yetu ya watoto wetu, na tutasonga mbele katika mambo haya ambayo tunayazungumzia.
Ilikuwa watoto wamemaliza form 4, wazazi wawe watalipa shule, wazazi wawe watalipa nyumba za malazi ya watoto. Pia hii ilibidi sana, na mtoto amekwisha kukomaa, lazima tena atatafuta bwana, na ingawa hao mabwana kuoa hakuna, lakini tena itategemea vile atajipanga, ni bwana temporary atakao kumpata au ni permanent.
Lakini hii kazi za chini yote ni vijana wetu ndio watachukuliwa, na hata wale supply ya chakula, kama sisi wafugaji tutakuwa tutasupply nyama, mboga, kama inahitaji vitu vingine vidogo vidogo, hizi zote sisi wenyeji ndio tutafaidika nayo.
Na ni historia katika kaunti ya Lamu kujengwa chuo cha kwanza kikuu ambacho kitawasaidia vijana wa Lamu kuendeleza masomo yao baada ya wenyeji ama kamati ya Kibokoni Ranch eneo la Mokowe Lamu kupeana ardhi yenye ekari zaidi ya 100 ili kujengwa chuo hiki. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.